Not eat at the river.
Mambo vipi mwananchi Mtanzania, habari ya leo, natumaini kwamba uko na furaha sana, hasa wewe unayemshabikia Young Africans. Leo wamecheza mchezo mzuri sana mkubwa sana na kuibuka na mabao 6-0 dhidi ya CBE. Oh my goodness. Yes, wakati mechi inacheza mimi nilikuwa nasikiliza. Nimesikiliza. Shukrani kwa wale ambao wanarusha. Shukrani kwa wale ambao wanarusha live YouTube, basi nimeweza kusikiliza na nimefurahi sana. Nilikuwa yani kama vile vipelepele vinanitoka toka, yani ile msisimuko ile, yani jinsi mpira ulivyokuwa ukichezwa, maana kwa ni mpira mzuri sana, na naamini kwamba watu waliokuwa uwanjani wamefaidi sana. Yaani watu mliokuwa uwanjani leo jamani, mna bahati sana, mshukuruni Mungu sana. Na sisi ambao tulikuwa tuko nyumbani, basi tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kusikiliza na kupata burudani tukiwa home. Ndio hivi niliwaambia kwamba jamani, Yanga ikienda kucheza nje, ipeni muda, kuwe na uvumilivu, msianze tu kusema oh, wachezaji hamjafunga, mmekosa hivi, mmekosa vile, mmekosa hivi. Mimi niliwaambia video yangu iliyopita, nikamwambia wapeni Yanga nafasi sasa hivi, hizo ambazo wamezikosa watazifanyia kazi na wamefanyia kazi, basi mnaona sasa eh? Si mnaona sasa mambo yamekuwa mazuri. 6-0 jamani. CBE walianza kwa kujikazakaza pale, kubanabana mwanzo mwanzoni pale, nikasema mpira sasa mbona huko upande wa CBE walitaka kumbe watu wanasoma bwana. Sasa pale mwishoni pale chama la chama, chama la wana, mwamba wa Zambia pale akaweka chuma kabla ya kipindi cha kwanza kijaisha. Na pale kabla ya kipindi cha kwanza kijaisha, Yanga walikuwa na moto mkali sana, yani moto ulikuwa umewaka. Ngongezewa tu dakika 5 pale ilikuwa yani magoli mengi yanaingia kipindi cha kwanza kabla. Lakini nashukuru kwamba Gamondi alisikia sala zangu, hakubadilisha kipindi, hakubadilisha wachezaji right away au baada ya kipindi cha kwanza, akaja akawaanzisha tena wakaendelea. Ile baadaye baadaye kabisa ndio limeshafungwa goli la pili, basi ndo akawa ameingiza wachezaji kama watano. Lakini hayo kwa yote, Gamondi, profesa, mwalimu wa mpira yule anayetoa burudani, basi ndo akawa ametoa burudani, na mwisho wa siku Aziz Ki kaweka yake, Mudathiri kaweka lake, na mchezaji gani wa Kenya unaweka na mwenyewe kaweka lake, Dube katupia assist, basi mambo yakaenda vizuri, goli 6-0, aggregate 7, basi inaipeleka Yanga kwenye hatua za makundi. Oh my goodness. Asanteni sana Yanga. Tuendelee kukipiga, tuendelee kujiandaa vizuri basi ili tuweze kusonga mbele, tuanze kusonga mbele. Kwa ndio vile wanavyosema kwamba sisi wale mashabiki andazi wale, so mnaona muwe mnakuwa na subira, msio yani mashabiki wa leo hivi kesho vile, leo mnakuwa hivi kesho mna nani. Hapo hata timu haijapoteza. Sasa ikipoteza, ingepoteza je ingekuwaje? Watu wamepata ushindi wa bao moja wakiwa away. Wamepata ushindi wa bao moja, inatosha. Sasa tunaanza kulalamika kwamba wapeni muda bwana, wapeni muda. Gamondi sio wa hivyo, Gamondi yani ana akili zake. Kwa akaja basi ameongea na vijana, vijana wamerekebisha vitu. Sasa hivi tunaondoka na mabao 6. What a great performance. Watu wamecheza sana, wamecheza sana na ni nzuri na ninafurahi. Yaani nilikuwa nasikiliza nilikuwa natoka kama vile goosebumps zinatoka hivi nasisimuka yani walikuwa wakitangaza magoli yanapoingia. Oh my goodness. Anyways, maana sina hata cha kusema. Anyways, tuendelee basi, kuna nini? Tuendelee kuwa imara na tusonge mbele, nyuma mwiko mpaka wakati mwingine. Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa. Tunaenda kwenye hatua za makundi. Here we come, Young Africans. Okay. Basi tutaonana wakati mwingine. Asante sana. Nikutakie weekend au wiki inayoanza njema. Bye.